Mheshimiwa Rais jana alipita, alikutana na malalamiko, na malalamiko haya ni malalamiko ya msingi, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa wastani wa shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya, na nyinyi mnakumbuka hapa tumewaletea fedha kwa ajili ya kituo cha afya wapi?
Mkamba.
Mkamba, na kituo cha afya cha Kisiju. Kituo cha afya cha Kisiju kimefanyaje? Kimekamilika. Tumewaletea kiasi gani?
Milioni 400.
Milioni 400. Kituo cha afya kimefanyaje? Kimekamilika. Tumewaletea shilingi milioni ngapi? 500 kwa ajili kituo cha afya cha wapi? Cha Mkamba. Na mimi nimeenda kukagua mwenyewe, kimekamilika.
400.
Milioni 400. Kimefanyaje? Kimekamilika. Kwa hiyo ninajua wazi kwamba kituo cha afya cha Mkamba na mimi mwenyewe nimeenda kukagua kimekamilika. Kituo cha afya cha Kisiju kimefanyaje? Kimekamilika. Tumewaletea milioni 200 kwa ajili ya kuanza ujenzi kituo cha afya cha wapi?
Ngunguti Vikindu.
Ngunguti Vikindu, kwa lengo kwamba jengo litaanza kujengwa likamilike kwa 100%. Fedha za hapa mliamua kudesign kama kujenga hili jengo. Sasa maana yangu ni hapa sisi tumewaletea milioni ngapi? 200. Na nyinyi mmesema mmeongeza milioni ngapi?
100.
100. Kwa hiyo milioni ngapi? 300. Alafu hapa mmesema mnataka ngapi mpaka jengo likamilike?
108.
Milioni 100?
Na nane.
Kwa hiyo itakuwa milioni mia ngapi? 408. Sawa? Mimi hapa nakuja kukagua kwanza zile fedha milioni 200 aliyotoa Mheshimiwa Rais. Tuko pamoja? Alafu justification ya hizo fedha zingine ambazo nini zinaongezeka. Ukubwa wa jengo hili, alafu nitaliconvert na kituo cha afya Kisiju. Nitalilinganisha na kituo cha afya wapi? Mkamba, ambao tumejenga majengo mengine. Ndio maana yangu hapa nakuja kuangalia. Ndio maana Mheshimiwa Rais alivyosikia kwamba mmejenga jengo moja, akawa anahoji kwa nini lijengwe jengo moja na alishatoa fedha katika wilaya hii hii ya kujenga kituo cha afya, lakini mjenga nini? Theater, mkajenga nini? Jengo la kina mama, mkajenga nini? Nyumba ya mtumishi, mkajenga nini?
Maabara.
Maabara. Sasa ndio maana akaona kwa nini sasa kule ametoa fedha Mkamba na Kisiju imekamilisha kwa shilingi milioni 400, hapa muona mnajenga jengo moja na jengo halijaisha. Hilo ndio swali la msingi la Mheshimiwa nini? Rais. Na mimi hapa nakuja kufanya verification. Sawa?
Sawa.
Je, kilichojengwa hapa kina utofauti gani? Sawa? Kina utofauti gani na hicho tunachokisema milioni? Kwa nini hapa milioni 400 tujenge jengo moja, lakini milioni 400 katika wilaya hii tumeshajenga Mkamba na Kisiju? Ndio swala la msingi.
Na magnitude ya kazi.
Wanaomba milioni 81 zinajulikana, nyinyi Mkuranga mnazo?
Na sisi makadirio hamna. Makadirio sisi inayopaswa kufanyika. Sisi makadirio yetu yalikuwa yanaenda mpaka milioni 61. Ndio.
Sasa
Ndio.
wewe ndio engineer hapa.
Ndio.
Mkurugenzi, mlilizika na gharama?
Niko hapa.
Mimi nataka kujua kwa sababu lazima niende. Mlilizika na gharama ya ufundi?
Ya Mheshimiwa Waziri, kutoka ni kweli kabisa.
Bahati nzuri na wewe engineer hapa. Bahati nzuri yote kuna maengineer watupu. Sawa, mimi sio engineer, mimi am economist.
Ni kweli. Ni sawa. Mheshimiwa Waziri, kulingana na ingawaje hatukumalizia kukagua jengo, lakini kulingana na ukubwa wa hili jengo na hali halisi, kwa sababu jengo hili material yake ambayo yameingia yanazidi hata material ambayo yametumika kwenye kituo kimoja cha afya ambacho kimetumia milioni 400. Utakuta bati hapa tumenunua bati 650, lakini vituo vya afya ukichanganya hayafiki bati 650.
600.
Lakini pia hapa kutakuwa na milango zaidi ya milango ambayo iko kwenye vituo vya afya ukichanganya majengo yote. Kwa hiyo hata msingi wenyewe ambao tumeujenga hapa ni mkubwa sana ukilinganisha na misingi ya baadhi ya majengo ambayo yamejengwa kwenye vituo vya afya.
Maisha.
Msingi mkubwa umebeba mawe mengi, lakini pia kifusi kingi sana na tofali za kulaza. Kwa hiyo sisi,
Kwa hiyo tofauti yake na kituo cha afya, vituo vya afya mmejenga, tofauti yake ni nini? Kwa nini hapa kuna msingi mkubwa kuliko ni huko?
yani msingi mkubwa kwa maana ya upana, mtawanyiko, mzunguko ule ni mkubwa sana na lazima kujazwe kifusi kote na mawe.
Mzunguko.
Kwa hiyo ule mtawanyiko ni tofauti na jengo hili hapa.
Ndio.
Yani jengo hili ukilitathmini ni kama majengo 4.5 ya vituo vya afya ambavyo tumeviestablish vya Mkamba na Kisiju. Kwa hiyo
Kwa hiyo naambia jengo hili hapa moja ni zaidi ya theater, wodi ya wazazi, nyumba ya daktari, jengo la maabara, yote kwa pamoja.
ni kweli kabisa.
Maanake jengo hili moja ni zaidi ya hilo.
Kweli kabisa.
Ndio.
Kweli kabisa. Yeah. Kwa hiyo ukiangalia gharama za fundi za milioni 59 kwa mujibu wa kamati za ujenzi ambazo ziliandaliwa hapa, sisi tuliona ziko sahihi kulingana na activities zile. Ndio.
Kwa hiyo huna mashaka kama msimamizi hapo, huna mashaka na jengo lako, kila kitu standard kiko sawa sawa.
Sina mashaka kabisa mkuu.
Sawa? Kwa maana yake huna mashaka kwamba hakuna jambo lolote ubadhirifu wote uliotokea.
Kweli kabisa.
As accounting officer, as mkurugenzi, as engineer.
Hakuna kabisa. Kabisa, kwa sababu pia tulifanya utaratibu wakati tunaunda kamati, pamoja na kuhusisha wataalamu, tulihusisha na jamii. Hapa kwa mmoja kati ya wale ambao walikuwa na respond pale ndani ni mwakilishi wa jamii, lakini pia aliyekuwa mwenyekiti wa kitongoji ambacho hiyo hospitali imejengwa. Kwa hiyo jamii ilihusishwa na kulikuwa na uwazi mkubwa sana kwenye process nzima za ujenzi na manunuzi.
Sawa. Nani kamati ya vifaa ni nani anahusika?
Ununuzi au upokezi? Kuna mapokezi, kuna na manunuzi.
Kamati ya vifaa.
Wanakamati wote mnaweza mkajitokeza.
Tupo hapo.
Karibu.
Naam mamangu, pole.
Asante.
Pole kwa majukumu.
Asante sana mheshimiwa.
Mama, ulikuwa na katika kamati gani?
Mimi ni kamati ya mapokezi.
Kamati ya mapokezi.
Ndio.
Ehe, umeridhika na vifaa vyote mlivyopokea?
Tumeridhika kwa sababu kadri walivyokuwa wanaleta vifaa kwa installment, tumekuwa tukipokea na kuandika muhtasari na kusaini kwamba tumepokea kitu hiki kiasi hiki. Kila tulichopokea na ratio zake zipo kwenye document vizuri tu na tumeridhika kwa sababu sisi pia ni miongoni mwa jamii ambao tulihitaji kusimamia hili jengo kikamilifu sana. Kwa kweli naona shughuli ilienda vizuri na kuna kipindi mimi pia niliongea na Dr. Yanda wakati wanapiga ile foundation. Mimi sio mtaalamu sana wa ujenzi, lakini ile foundation mheshimiwa, nilisema Dr. Yanda, naomba hebu piga picha hii foundation. Imekula sana kwa kuogopa hizi pesa kwamba isije ikatokea kwamba pesa imetumika nyingi sana kwenye foundation. Mimi sio mtaalamu wa ujenzi, lakini kusema kweli kamati ya mapokezi tulikuwa vizuri sana.
Kwa hiyo huna matatizo ya vifaa vilivyopokelewa?
Sina shaka wala sina matatizo yoyote, ndio.
Sasa mama, kwa nini ulikuwa na wasiwasi na foundation unasema piga picha? Kwa nini ulikuwa na shaka hiyo?
Hapana, nilikuwa na shaka kwa sababu sikuwa na shaka. Yaani namna ambavyo nimeona jinsi ambavyo jengo limekuwa strong. Jengo limekuwa
Engineer, mkurugenzi engineer na wewe engineer.
Naam. Ndio.
Hiyo strongness mlikuwa mnaiweka, mlikuwa mnategemea juu mnabeba gorofa lingine au ilikuwaje? Au ilikuwa nini nani yenu?
Tunazingatia tu ratio kwa sababu ziko specified kulingana na magnitude ya jengo. Kwa hiyo kama hizo anazosema kwa mfano ratios, viwango nani, ukubwa wa nondo, kusuka nondo kwenye msingi, kuimarisha labda kifusi.
Mama kamati ya mapokezi.
Ndio.
Wa kamati ya ujenzi, nani anahusika? Kamati ya ujenzi. Mwenyekiti kamati. Karibu hapo mwenyekiti wangu. Mwenyekiti kamati ya ujenzi. Kamati ya mapokezi amesema amepokea vifaa na alikuwa na uhakika vifaa viko sawa sawa.
Ndio mheshimiwa.
Wewe kamati ya ujenzi, doubt yako wapi katika jengo lako?
Ndio
Ama huna mashaka ya aina yoyote?
mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri, mimi sina mashaka kabisa na kazi ambayo imefanyika katika jengo hili. Kutokana na material yaliyokuwa yakitumika hapa, kwa kweli sina mashaka yoyote kabisa kabisa.
Kwa hiyo wewe kama mwenyekiti ambao ni mwanajamii,
Mimi natoka katika jamii ndio.
yule mwanajamii mwenzako mbona jana alisema kwamba hapa umefanyika wizi, na wewe ni mwanajamii na wewe mwanajamii anasema umefanyika wizi.
Hapana, inawezekana labda kwa sababu hakuhusika moja kwa moja. Sisi tulikuwepo hapa muda wote. Kila material yanapokuja sisi tupo, tunapokea na tunawakabidhi kamati ya mapokezi.
Kwa hiyo yule jana alichosema vile, maana alikuwa anataka umaarufu kwa Mheshimiwa Rais.
Sikujua Mheshimiwa Waziri lengo lake lilikuwa ni nini, lakini
Sio kama alikuwa ana nia njema, ni kauli ya wananchi wengi ambao wanasema neno hilo.
hapana Mheshimiwa Waziri. Hapana.
Kwa hiyo wewe kama mwanajamii una uhakika kwamba kwa sababu ulikuwa unasimamia hapa dakika zote kila kitu kimefanyika sawa sawa na hakuna ubadhirifu wowote uliofanyika katika jengo hili?
Kabisa Mheshimiwa Waziri. Hakuna kabisa Mheshimiwa Waziri.
Okay. DC, wewe ndio jengo lako hili na hapo unamwakilisha Mheshimiwa Rais. Mpaka jana watu wanalalamika. Wewe unaonaje jengo lako hili?
Mheshimiwa Waziri, ni kweli nimekuwa nikija kuangalia kila hatua, lakini hizo detail za ndani za kwamba hiki kimenunuliwa niliacha kwa ajili ya mkurugenzi na wataalamu, lakini mimi nimekuwa nikifuatilia kwa maagizo ya kwamba ndio
Ukiwa kama msaidizi na mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, umeridhika na jengo hilo na gharama zilizotumika?
kwenye masuala ya fedha walivyokuwa wananiambia, mimi nilikuwa naona inaoana, Ndio.
Inaoana. Kwa hiyo jengo lako hili mpaka sasa unakubaliana nao gharama na kila kitu hapo ziko sawa sawa. Yule mwanajamii jana aliropoka au sio wazamu sema halihozoromoka kwa Mheshimiwa Rais.
Kwa maana ya jamii wanaangalia mambo mengi sana Mheshimiwa Waziri. Wanaweza akasema mambo mengi sana. Lakini ukija kwenye uhalisia, taarifa ambayo inatolewa na wataalamu ndio hiyo inaonyesha hali halisi.
Tulikupa fedha kwa ajili ya kituo cha afya Mkamba na kituo cha afya Kisiju ambavyo vimekamilika.
Ndio.
Na jengo lako hili mtu anapokuhoji kwamba Mheshimiwa Rais alitoa fedha Mkamba na Kisiju na majengo yale mangapi? Matano? Manne yamekamilika. Hapa jengo moja. Kwa nini kule hapa moja? DC hapa una kitu cha kujustify?
Hapa Mheshimiwa Waziri ni kwamba mpaka sasa hizo fedha ambazo wanasema zimetumika bado jengo halijakamilika. Kule zilitolewa milioni 400 majengo manne. Hapa majengo yale kule yameunganishwa kwenye jengo moja. Ndio maana tunasema kwamba hiyo fedha.
Hapana, sio majengo manne yameunganishwa jengo moja. Hili ni jengo moja ni majengo manne.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa
Na kule kuna maabara, humu ndani maabara hakuna. Kule kuna nyumba ya daktari, humu nyumba ya daktari hamna. Kweli si kweli?
Ni kweli. Nakubaliana nao.
Lakini kwa hiyo ina maana kama ukiwa msimamizi hapa DC umelizika kwamba jengo lako ile jengo liko sawa sawa.
Hapa mpaka tulipofikia hatua hii Mheshimiwa Waziri, labda wataalamu wetu watakapokuja kutukosoa, lakini mimi nilivyokuwa naangalia kwa nje,
wataalamu ndio wapo wanasema kila kitu kiko sawa. Manake nikawa nataka nani, lengo ni nini? Nataka kuangalia maneno aliyozungumza mwananchi ambao ana haki yake ya msingi kulalamika pale anapokuwa na nini na mashaka. Amezungumza na kweli, na Mheshimiwa Rais anatoa fedha hizo sababu anaitafuta kwa nguvu kubwa. Nitaka kuonyesha na maneno ya kamati ya ujenzi na maneno ya wataalamu wetu hapa. Na hapo na wewe unalizika, unakubaliana na maneno ya mwanzo yote yako sawa sawa.
Mheshimiwa Waziri, sina neno la kuongeza zaidi ya hapo. Nashukuru.
Mkuranga oye! Oye. Maendeleo oye! Oye. Magufuli oye! Oye. Mapambano oye! Oye. Ulega oye! Oye. Kwa hiyo jambo la kwanza kufanya verification hiyo milioni 408 uhalali wake kweli kwa jengo hili. Japokuwa jengo hili kweli ni kubwa kulinganisha na majengo mengine yaliyojengwa. Hili jengo mmelitengeneza jengo kubwa, lakini natuma wataalamu hapa watakuja kufanya kazi. Kwa hiyo namwagize katibu mkuu wangu Engineer Nyamuhanga kupitia kitengo chetu cha Follow Up and Investigation Unit by wiki ijayo alete timu hapa kuja kufanya uchunguzi eneo moja mpaka eneo lingine. Lakini wakati huku mkurugenzi ukiendelea na ujenzi wa jengo hili, tumia vyanzo vyako vya ndani, maliza jengo hili. Kama serikali lengo letu ikiwezekana kuiboresha hospitali hii ya wilaya kama mbunge wenu alivyoomba, serikali mpango wake kuangalia kwamba jinsi gani itafanya kuboresha hospitali hii ya wilaya ifanane na hospitali zingine. Mpango ule uko pale pale, kwa sababu serikali ya Magufuli inataka kila mwananchi aweze kupata huduma. Ndio maana amewaletea ni kuhakikisha kwamba hospitali hii ipate kupata maendeleo vizuri. Kwa hiyo ni jambo kubwa. Lakini mkurugenzi, agizo langu ni kwamba by tarehe 15 mwezi wa 9, wakati timu yangu inakuja kufanya uchunguzi, kazi ya ujenzi inafaje? Inaendelea. Tarehe 15 mwezi wa 9 nataka jengo hili lifaje? Likamilike, watu huduma zote wazipate hapa hapa. Hatua mbalimbali endapo itabainika kwamba kulikuwa na grupu kanajifanya nani na ubadhirifu umefanyika, maana sapo serikali itaenda kuchukua hatua baada ya kufanya uchunguzi wa kina. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo ninaituma timu hapa wiki ijayo itakuja kufanya uchunguzi wa vifaa vyote na ujenzi ulikuwaje na jamii ilikuwaje mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo ajenda la kuchukua hatua liko pale pale endapo itabainika kwamba kuna mambo ya hovyo yamefanyika. Lakini kipaumbele cha kwanza ambapo Mheshimiwa Rais anataka wananchi wa Mkuranga wapate huduma. Na wananchi waweze kupata huduma hapa, lazima jengo lifanyeje? Likamilike. Kwa hiyo ndio maana nimetoa by tarehe 15 mwezi wa 9 jengo hili liwe limekamilika 100% liweze kufanya kazi. Tumeelewana?
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma, Sterlingi wetu wa ICON TV, Sterlingi wetu Dari Kaboma, Na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.